Bwana Yesu apewe sifa. Kuna muhimu sana katika maisha yako ya kiroho kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Nisikilize, si swala la kuwa unakuja kanisani, si swala la kuwa unaimba kwaya, si swala la kuwa askofu mkuu wa dhehebu la FPCT. Hayo hayajalishi. Swala la muhimu kwako na kwangu ni kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Tuna shida kubwa miaka ya leo, Wakristo wengi hawajafikia kwenye kugeuzwa. Wako vile vile, wana maisha yale yale. Anaweza kuwa Mkristo akiwa kanisani kama hapa, mpole kabisa, anapendeza, anaheshimika, anaonekana kwa Ukristo. Kuokoka sio kuonekana kwa watu wengine, watu wakuone vile ulivyo. Hiyo ni moja, ni zaidi ya hayo. Ukitaka na unapenda kwenda mbinguni, ni lazima ukubali kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Hakuna kitu kingine kitakachokusaidia. Yaani kuja kwako kanisani, kumwabudu Mungu kwako, kujitoa na kila kitu, uhakikishe umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amekugeuza na wewe umekubali kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Lakini kama ni swala la kuja kanisani, swala la kuja kwenye makutano, kuna makutano mengi sana hapa Dar es Salaam. Kuna makutano mengi sana, mengi sana, mengi sana, mengi sana. Ukienda Kawe, ukienda wapi, Kigamboni, ukienda wapi huko Ubungo, makutano mengi sana na watu wamejaa. Na ukisikiliza mahubiri na mafundisho yanayofundishwa pale, hakuna fundisho la kumgeuza mtu awe mtu mwingine. Hakuna. Hakuna hata siku moja. Hakuna. Unasikia tu mambo ya ajabu ajabu tu pale. Watu wanafurahia na wako pale. Hawajageuzwa. Hawajakuwa watu wengine. Mungu anamwambia hapa, Nabii Samueli anamwambia Sauli, utakapoachana na mimi ukitoka hapa utakutana na watu wawili kwenye kaburi la Raheli. Watakwambia wale punda wa baba yako waliopotea wamefanya nini? Wameshaonekana. Utaenda mbele utakutana na watu wengine tena watatu, mmoja na mbuzi wawili, mmoja na mikate mitatu na mmoja ana galoni ya mafuta. Watakupatia wewe mikate miwili watu hao. Utakapoondoka hapo utakwenda mbele utakutana na kundi la manabii wametoka mahali pa juu pa kuabudu. Hao utakapowaona, Roho wa Bwana Mungu atakujilia juu yako, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Aliambiwa haya mambo, huyu ndugu baba yake alipoteza punda. Miaka ile punda walikuwa wanathamani sana sana, hata leo wanathamani, lakini kwa sababu ya maendeleo, teknolojia imekwenda juu, punda anaonekana ni wa kawaida sana. Lakini nyakati zile mtu akiwa na punda alikuwa anaonekana ni mtu mmoja mwenye uwezo mkubwa sana, kwa sababu kwa punda ndio una usafiri wa kusafiria, kwa punda ndio una chombo cha kuletea maji nyumbani kwako, kwa punda ndio una chombo cha kubebea mizigo, ni kama gari, ni kama chombo cha usafiri ulikuwa nao. Unaheshimika mwenye punda. Kwa hiyo huyu mtu alipopoteza punda, naye alitafuta mtu wa kuheshimika, mtu ambaye ana akili timamu. Mtoto wake anaitwa Sauli, ambaye alikuwa amekwenda juu kama tulivyosoma, akawa amemtuma nenda akalitafutie punda. Sikiliza nikwambie asubuhi ya leo, tunapoingia kwenye ibada, tunapoendelea na ibada hii, wakati Sauli anakwenda kutafuta punda akiwa na mfanyakazi wa nyumbani kwake, yeye hakujua wakati anatafuta punda, kumbe huku akitafuta punda na Mungu anafanya nini? Anamtafuta. Yeye anatafuta punda, anatafuta punda, kumbe na Mungu anamtafuta. Ndivyo ilivyokuwa kwako na kwangu. Inawezekana kuna kitu ulikuwa unatafuta, kumbe Mungu alikuwa anakutafuta. Nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba Mungu ana mpango na maisha yako kamili kabisa. Na